Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi almahmudi bikulli hamdin wassalatu wassalamu ala nabiyyi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi uli fadlin wa majdin wa alayna ma'ahum wa ala jami'i ibadillahi salihin ila abadil abad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wetu, furaha zetu kwa kuwa tumeweza kukutana tena katika mpango ule ule wa kunasihiana, kuelezana juu ya dini. Naam, tulilokuwa tumepanga kulisema leo ni kisa cha Bibi Mariam. Bibi Mariam ni mwanamke aliyemzaa Mtume Isa. Kwa umaarufu mwingine wanamjua kwa jina la Mary. Qur'ani peke yake imemtaja Mariam si chini ya mara 34 katika visa mbalimbali na katika mambo mbalimbali katika maisha yake. Bibi huyu ni mmoja katika watu watukufu sana duniani. Bibi huyu ni mmoja aliyechukua nafasi yake kama tutakavyomsikia akielezwa na Qur'ani. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa ni mtume anapewa habari za mambo. Nabii Muhammad alikuwa wakati tofauti na wakati wa Nabii Isa au wakati wa Maryam, lakini Nabii Muhammad amekuja na habari kutuambia katika utukufu na makubwa ya Maryam. Atuambia khairu nisaiha Maryam binti Imran, khairu nisaiha Maryam bintu Imran, mwanamke bora wa wakati wake alikuwa ni Maryam binti Imran, huyu mamake Nabii Isa. Yeye ndiye aliyekuwa mwanamke bora wa wakati wake. Nabii Muhammad akazungumza tena, hasbuka min nisa'il alamin bi arba'in, tosheka kwamba ilipatikana wanawake wa ulimwengu mzima, wanawake bora walikuwa wanne. Wa kwanza Nabii Muhammad amemtaja Maryam bint Imran, Asiya mraatu Firaun, Khadija binti Khuwailid na Fatima binti Muhammad, katika hadithi iliyopokewa na Imamu Tirmidhi. Asema Nabii Muhammad, tosheka kwamba katika wanawake wa ulimwengu mzima wamechomoza wanawake wanne kuwa bora ya wanawake wa dunia nzima. Si ubora wa kina miswal na kina nini kutoka hivi na mapambo haya na hapana. Tutasikia sifa zake namna alivyokuwa. Sasa akamtaja katika wanawake bora duniani, akamtaja Maryam binti Imran kuwa ni mmoja katika wanawake bora waliotokezea katika maisha ya ulimwengu mzima. Qur'ani yasema, hii ni sura At-Tahrim ambayo ina habari ifuatayo: Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru mra'ata Nuhin wa mra'ata Lutin. Mwenyezi Mungu amewapigia mfano wale waliomkufuru Mungu. Kuna kundi la watu kazi yao ni kumkufuru Mwenyezi Mungu, kutojali, kutosikiza, atakwenda kutafuta mafunzo ya ulimwengu mzima, lakini mafunzo ya Mwenyezi Mungu wake ambaye ansema hivi: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini, sikuwaumba wanadamu ila wanisikize na kunitii mimi, Mwenyezi Mungu asema. Lakini kwatokea watu ikawa raha yao ni kumpinga Mwenyezi Mungu kwa sharia, kwa dasturi, kwa malezi, kwa utaratibu wa kimaisha. Mungu akisema fanya hivi, kula cha halali, wakazumbua kwamba waweza kula cha haramu, waweza kula kichafu chochote, kiwe cha kuiba, kiwe cha kunyang'anya, kiwe ni cha utaratibu usiofaa. Basi ni katika mambo mengi, katika mavazi, katika kula, katika matembezi, katika kule kuwa mtu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu ndiye atakayekupa tabia za watu, kwa sababu yeye Mungu ndiye muumba watu. Hawezi Mungu akuumbe akupe kila lake, kila neema aliyokupa, kisha wewe uchague katika watu wenzio kwamba yuko awezaye kukupeleka mbio na kukucontrol atakavyo. Hatwendi hivyo. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, Dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru, Mwenyezi Mungu amepiga mfano kwa wale ambao wamemkufuru, wamempinga, wametupa amri zake. Mraata Nuhin, alikuwa mke wa Nabii Nuh, mwanamke alikuwa asi sana, mwanamke aliyekuwa hakumsikiza Mwenyezi Mungu, alikuwa alibahatika kuolewa na mtu ambaye atakuwa mtume katika ulimwengu, lakini yeye hakumsikiza mumewe kwa sharia wala kwa dasturi wala kwa lolote. Wamraata Lutin, na mke wa Lut. Kuna mtume duniani alikuja akiitwa Lut. Luti huyu ni mtoto wa ndugu yake Nabii Ibrahim. Kwa hivi hawakuwa wakati mbali sana baina ya kuja kwa Nabii Ibrahim na kuja kwake. Mke wake ilikuwa maafa na balaa, ni mambo mapande mapande ya ukorofi aliyomfanyia mumewe na kadhalika. Mwenyezi Mungu asema, kanata, bibi wawili hawa, mke wa Nuh na mke wa Lut, walikuwa tahta abdaini min ibadina salihin, tuliwajalia wakawa chini ya waja wetu wema wawili, mabibi wawili na mitume wawili. Mabibi hao tuliwatia wakawa waishi katika nyumba tahta abdaini min ibadina, wakawa chini ya waja wawili, yani watu wawili katika waja wetu, katika watu wetu salihaini, waliokuwa watu wema, ambapo Nuh na Lut walikuwa ni watu mitume wema sana. Fakhanatahuma, akatoka mke wa Nuh, akatoka mke wa Lut kuwa mtu wa khiana, kwenda kinyume kabisa na yaliyokuwa yafaa kwao wengewasikiza waume zao, kwa sababu waume zao katika watu waliopangwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwa viongozi wa kuufundisha ulimwengu mambo ya kheri na kukataza ulimwengu mambo machafu. Lakini falam yughniya anhuma min Allahi shay'an, halikuwapeleka mbele popote. Waliona kwamba ni jambo zuri, wacha tuwapinge, wacha tuwakalie kinyume, wakiamrisha mazuri wao wanaimarisha mabaya, lakini halikuwasaidia katika maisha yao. Waqila dukhula nara, wake mke wa Mtume Nuh, mke wa Mtume Lut, wataambiwa siku ya mwisho, udkhula nara Maadakhilin, yeni katika jahannam kama walivyoingia waovu wengine kama nyinyi. Mwenyezi Mungu asema. Sasa ikija upande wa pili, Mwenyezi Mungu bado aendelea kupiga mifano. Qur'ani yasema wadharaba Allahu mathalan, Mwenyezi Mungu amepiga mfano lilladhina amanu, kwa wale ambao ni waumini, wale ambao wamemsikiza Mwenyezi Mungu, wale ambao wamemtii Mwenyezi Mungu, wale ambao wamefuata amri za Mwenyezi Mungu zilizokuja katika vitabu vyake. Mraata Firauna, kulikuwa na kingi hapa duniani. Kingi huyu alipatikana wakati wa maisha ya Nabii Musa na alipokuwa na ndugu yake Nabii Harun. Wakawa katika umri wao huo, huyu akawa ni mke wa Firaun. Firaun ndiye alimuoa bibi huyu akiitwa Asia binti Muzahim. Idh qalat, pamoja na kuwa alikuwa mke wa mfalme, lakini mfalme alikuwa mwovu, mfalme alikuwa jahili, ni mfalme aliyekuwa wa mabavu, ni mfalme aliyekuwa na balaa chungu nzima katika kuishi na watu wake. Qalat, wakati mmoja akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi ibni li indaka baitan fil janna, ya Rabbi, mimi nimeangukia mikononi mwa huyu, huyu ni mpotevu, huyu ni mtu muovu, huyu ni mtu wa balaa na mabalaa, niweke mimi, nifungulie mimi mlango wa kuingia katika pepo yako. Rabbi ibni li indaka baitan fil janna, nijengee nyumba nitakayoishi katika maisha ya pili tukifufuliwa, niwe katika pepo. Nikimfuata huyu sina cha pepo, sina cha kheri. Wanajini min firauna, tafadhali ya Rabbi Mungu wangu, niepushe na vituko vya Firauni, niepushe na mume huyu mkorofi ambaye ni Firauni, wa amalihi, na vituko vyake na kazi zake na maovu yake na balaa zake zote. Wanajini min alqaumi dhalimin, vile vile ana mawaziri wabaya, ana viongozi, ana washauri wabaya. Basi kwa jumla ya mambo, wanajini min alqaumi dhalimin, uniepushe na watu madhalim waliomzunguka bwana huyu. Ni kisa kirefu cha Bibi Asia. Bibi huyu alikuwa ni mke wa Firauni, lakini kwa semwa alivyoieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika amri alizozileta Firauni duniani ni kwamba watoto wa kiume wauawe, akizaliwa tu auliwe, akizaliwa tu auliwe, watoto wa kike wabakishwe. Kuna nini? Alipata mawazo au washauri wengine wanasema ni ndoto aliyoiota, na ni mtu ambaye alikuwa akiamini mambo ya ndoto. Aliota kwamba mmoja katika vijana wa Kibani Israel atakuja mpendua katika utawala wake. Maanake atakuwa ni mtume atakayekataa dhulma anazofanya Firauni kwa watu wake na kwa umma wake. Kwa hivi huyu kijana atasimama imara kumwondoa Firauni. Sasa kijana ni mmoja yeye aliyeota au aliyeelezwa au, lakini sasa akaua vijana wote, kila azaliwaye auliwa, kila azaliwaye auliwa, kila ikawa balaa. Wazazi wakiwa na mimba wana wasiwasi mkubwa wanapopata kuzaa watoto wa kiume, maaskari, wanajeshi wa Firauni, watumishi wake wanazunguka kila kona kutafuta aliyezaliwa ni mtoto gani.
Wakawa watoto wale wamestahiki kuuawa kwa amri ya Firauni. Sasa huyo ndiye aliyekuwa mume wa mwanamke mzuri sana, Bibi Asia binti Muzahim. Amuomba Mwenyezi Mungu nitoa katika nyumba hii, amuomba Mwenyezi Mungu nijengee nyumba peponi, mimi sikubaliani na. Sasa tarehe yasema katika kila mtu mwerevu hupatikana nyuma kuwa na matokeo ya mtu wa busara na akili. Kwa hivi bibi huyu akasimama imara, watoto wanaozaliwa wa kiume wanauawa. Bibi huyu kukatokea mazingara fulani, Mwenyezi Mungu akamwambia mamake Nabii Musa, mamake Nabii Musa. Hawa walikuwa watoto watatu. Musa ndiyo kitinda mimba wao. Kulikuwa Musa, kukawa na msichana katikati akiitwa Mariam vile vile, na kadhalika alipatikana kijana akiitwa Harun. Harun na Musa wote walikuwa mitume, na huyu msichana akawa yuko na wao. Sasa mamake Musa amemzaa Musa, lakini ana wasiwasi kwamba anytime askari wale wa Firauni wataingia. Mungu akamletea wahi huyu mama, akamwambia don't worry, usiwe na hofu, nyonyesha mtoto wako, lakini ukiona umeshindwa, mtie kisandukuni, muweke baharini. Kwa mzazi, mama mwenye huruma, mama ajuaye kuzaa, mama ajuaye. Haruni alikuwa ashakuwa mtu mzima, ni mkubwa. Harun ndio mtoto mkubwa kwa kizazi cha kina Nabii Musa. Yule dadake Mariam akawa hana shida, ni mtoto wa kike, hakuna kuuawa. Lakini Musa akazaliwa wakati amri ya Firaun imetoka kwamba kila mtoto wa kiume katika nchi hii auawe. Mwenyezi Mungu akamletea habari mamake Musa, mchukue huyu mtoto mnyonyeshe, hakuna shari itakufika. Lakini kwa sababu ya tabia ya mamama, asikiavyo kelele mitaani, majumbani, kwa sababu ya kuuliwa watoto wa kiume, ikawa nafsi yake hawezi, hakuweza kuvumilia kwamba aje aliyetuma kumuua mwanawe amuue mbele yake. Lakini Mwenyezi Mungu si kwamba hakumwamini Mwenyezi Mungu, amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu hufanya atakalo. Kwa hivi akaona mimi kheri huyu mtoto nichukue amri ya pili ya kumtia baharini. Akamweka katika kasanduku, akamfinika finika, akamtia baharini. Sasa Mungu aonesha uungu wake anavyoweza kufanya kila jambo. Akamtuma huyu binti yake, huyu msichana, naye akiitwa Mariam. Nimemtia Musa katika kisanduku baharini. Hebu angalia yale maji yanampeleka wapi. Mwangalie, nenda kamwangalie ndugu yako huko. Mimi naweza kujulikana kwamba ni mzazi, nimezaa nikapata balaa nyingi. Nenda kamwangalie. Akaja akamwambia mama, kisanduku kinakwenda nyumbani kwa Firauni. Alikuwa na palasi lake lililokuwa kando kando ya mto Nile. Ikawa kile kisanduku chenda kule nyumbani. Sasa kikafika, watumishi waliokuwa uwanjani, watumishi waliokuwa kando kando ya bahari pale, waliokuwa baina ya nyumba na maji, wanakiona kisanduku kinakuja, wakakichukua.
Wakifungua ndani ni mtoto. Mtoto, hebu mpeleke kwa mama. Akapelekwa kwa mke wa Firauni huyu Asia. Asia akifungua ni mtoto wa kiume. Akajua huyu ni kitokazana atauawa. Firauni akapewa habari kwamba kumekuja hivi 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 mtoto wa kiume. Akataka kumchukua kumuua. Mke wake akamwambia, mtoto huyu hauliwi. Huyu aidha tumfanye mtoto wetu, kwa sababu mimi na wewe hatujazaa, aidha tumfanye mtoto wetu au abakishwe salama katika maisha yake. Sasa huyo ni mfalme jeuri, muuaji, bala hakuna kitu afanye. Lakini amri ya mke wake, tunaambiwa sisi na Nabii Muhammad, asema Nabii Muhammad hajaona kwa wale ambao mawaita ni madhaifu, mawaita ni wapungufu wa akili. Kuna watu waambia wanawake kama watu hawana akili, si kweli. Lakini kwa wale waitwao hivyo, kuna watu wawaita hivyo. Kwa wale wanaowaita kwamba hawa hawana akili na udhaifu wa kila kitu, ambao wako smart, wanaweza kusimama imara mbele wakamkontroli mtu ambaye ni jasiri na ni mtu ambaye mheshimiwa katika maisha. Asia akachukua pawa zake akazitumia, ikawa Firauni hawezi kumuua Musa. Kila wakati amtafutia sababu, kila wakati amtafutia sababu, amwambia usimtafutie sababu, huyu hawezi, huyu huwezi muua. Basi ndiyo sababu tukampata Nabii Musa, otherwise engekuwa amechinjwa na Firauni. Sasa mwanamke huyu kwa shughuli hiyo ndani ya palace ya Firauni ambaye atafuta watoto wa kiume awaue, yule mtoto ambaye atakuja mpendua ndiye aliyechukuliwa akalelewa ndani ya nyumba ya Firauni. Nabii Musa akakaa katika nyumba ya Firauni mpaka akawa barobaro mzima. Walikuja wakateta baadaye katika mambo ya kimaisha, lakini amekaa. Ndio Musa atoka yuenda Madian, lakini amekulia katika nyumba ya Firaun miaka nenda miaka rudi. Ukiambiwa usikate tamaa. Juzi tumezungumza habari kisa cha mzee Zakaria, pamoja na uzee, pamoja na kuona haiwezekani, pamoja na nini, amwambia Mungu nipe mtoto. Mungu akamwambia nitakupa mtoto, na alama yako kuwa utampata mtoto huyu ni kadha, itakuwa kadha, itakuwa kadha, itakuwa kadha. Usikate tamaa. Mamake Nabii Musa alikaribu aiue nafsi yake kwa kuwa mtoto wake amezaliwa wakati wa kuuliwa watoto wa kiume. Nabii Musa aliishi, alikufa Firauni, akabakia Musa. Sasa mamake Musa maarufu ambaye ni mwanamke ametajika na uhusiano na Nabii Musa ni Asia binti Muzahim, ndiye aliyepata makubwa na nafasi ya kumlea na kumwokoa Nabii Musa. Kisa chetu hakikuwa cha Musa, kimepita tu barabarani kwa sababu kina uhusiano na mifano kadha. Tunakuja katika kipindi chetu cha pili na kisa cha Bi Mariam binti Imran. Tusubirini twaja. Shukran.